Okay, ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anaitwa Jacob. Kwanza tusikie mambo yake na tuone vile tunamsaidia
Please enter your complete PIN number.
kuweza kupatana na mke wake. Unajua mwanadada akishtukia tu anakuambia siku moja hii mimba si yako, na labda wewe una matarajio inakuwa ni uchungu sana. Unangojea ngojea mtoto kuzaliwa pale, alafu mke anakuambia si wako, ni uchungu sana. Bwana Jacob, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Nimepata hii message yako. Unasema mke wako ulienda kuona ball na hakuwa anataka uende uone mpira. Kurudi ndiye akatoboa siri. We, ilikuwaje?
Nilienda kuangalia game ya Chelsea, nikirudi kwa nyumba hiyo one day amenifungulia ndani, hataki kunifungulia. Nimesema si unifungie, nimetoka tu kuangalia mpira. Nimekujua mpira iliisha shangapi? Na nimesema vile nilienda kuangalia mpira huko ni mbali, lazima nirudi saa hii, ama ulize rafiki yangu nilikuwa naye amekasirika. Mpaka hiyo siku nililala kwa rafiki yangu.
Yaani alikataa kufungua mlango ikabidi uende ulale kwa rafiki yako.
Kesho morning nimekuja, amenikasirika, hata hataki kuongea. Nimesema kama ni hivyo, mi ni fan wa Chelsea, siwezi acha kuangalia mpira juu yako.
Ukamwambia huwezi acha Chelsea kwa sababu yake.
Sasa amesema ni hiyo ni pia ni sawa. Alafu ameniongelesha vibaya, siwezi sema kwa hewa. Nikamwekelea kofi.
Ukampiga. Hapo ulifanya makosa.
Alafu nilienda kazi, then keshowe nikitoka kazi nimepata kama ameshaenda.
Ukapata ameenda. Na at what point alikuambia huyu mimba si, kwa sababu umesema alikuwa mjamzito?
Hiyo time nilikumslap, ndio amesema umejua nini? Nimesema hata sitaki kujua. Ni umejua hiyo mimba si yako.
Kisha baadaye
Sasa baadaye akishaenda, nimempigilia mamake hadi nimeongea na yeye hadi amenipea huyo Sharon. Sharon ndio amesema, Jacob, nilikuwa na hasira lakini unisamehe tu, hii mtoto ni yako.
Oh, kwa hivyo baadaye amekubali kwamba mtoto ni wako eh? Kwa hivyo hapa hakuna shida. Kwa hivyo ungependa tumpigie ili muongee, muone kama mtarudiana eh? Haya, shikilia hapo kidogo nampigia simu, usikate simu eh?
Sawa sawa.
Haya, wacha nimpigie Sharon tusikie wasemaje. Haya, wacha nimpigie huyu mwanadada
Please enter your complete PIN number.
ili tuone vile tunasaidia kesi. Kwa hivyo naomba Sharon aweze kushika simu yetu waweze kupatana na bwana Jacob.
Press star to copy this song as your hello tune.
Tena kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani.
Hello.
Mm.
Sharon.
Ah.
Habari gani?
Ah?
Habari yako Sharon?
Mano ng'a?
Sharon, mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo
Eh.
hapa Nairobi. Na kupigia kutoka Radio Jambo Nairobi.
Eh.
Kuna huyu ndugu anaitwa Jacob ametuma SMS hapa Radio Jambo
Eh.
akituambia mlikuwa mmekosana kidogo na angependa kukuomba msamaha ili muweze kurudiana.
Mm.
Na Jacob yuko hapa kwa line. Jacob, ongea na Sharon. Ha?
Huyo ni Mama Sharon, huyo sio Sharon.
Oh, huyu ni Mama Sharon. Mama Sharon.
Eh.
Mama Sharon, Sharon yuko wapi?
Yeye iko Nairobi.
Oh, alienda Nairobi eh?
Eh.
Na unajua huyu kijana?
Eh, nimjua.
Alikuwa ameoa msichana wako.
Hawako wameoana.
Tulikuwa tu rafiki.
Oh, walikuwa tu marafiki. Okay, Jacob.
Yes.
So wewe umeniambia huyu alikuwa bibi yako?
Alikuwa bibi yangu tangu Oktoba 2018.
Lakini mama anasema huyu ni mamake mzazi, anasema mlikuwa tu marafiki. Hauko umeenda kujitambulisha kwao?
Bado.
Na sasa kama uko umeenda kujitambulisha, mbona unasema ni bibi yako ndugu yangu bana? Eh? Wewe unachukua msichana wenyewe unasema ni bibi yako na hata hujajitambulisha kwao.
Hiyo ndio nilifanya makosa.
Sasa nasikia Sharon yuko Nairobi, mamake amesema hivyo. Sasa unasemaje?
Sawa, wacha niongee na yeye.
Uongee na nani? Na mama Sharon.
Mama Sharon.
Ongea naye basi tusikie.
Madhe.
Sema.
Habari yako?
Mzuri, labda wewe.
Mi pia niko poa. Na umesema Sharon sahii ako Nairobi.
Si baba yako Nairobi na bwana yake.
Ah.
Ako na bwana yake?
Nilikwambia siku wakati ulinipigia ati Sharon kuna bwana yake huko Nairobi.
Ai. Si umeniambia ako na sister yake.
Nilikwambia ati sister yake alisema alipatana na bwana ingine huko Nairobi.
Sasa hiyo ni ngumu.
Sasa fanya hivi. Wacha nikupatie namba yake alafu uongee na yeye mwenyewe.
Sawa sawa. Na si umesema ako na bwana yake, sio nitaleta makosa kwa nyumba yake ama
Ako na bwana yake.
Okay, Mama Sharon.
Sema.
Unasema Sharon tayari ashapata jamaa mwingine.
Lakini huyo alikuwa rafiki yake wakati walikuwa wanasomanga kwa shule.
Oh, huyo ndiye huyo Jacob alikuwa tu rafiki yake. Na si nimesikia pia kuna mimba.
Hiyo mimba mi sijui, kwa maana nilisikia tu wameshapata mtoto na bwana yake amepata huko Nairobi, wameshapata mtoto mmoja.
Ashajifungua. Kwa hivyo hiyo huyo mtoto atasiwa huyu ndugu.
Hapo mi sijui.
Hey, okay. Na nani Jacob, mlikosana nini? Mliachana ni lini?
2019.
Oh, 2019 na tuko 2021. Ah, hiyo basi inawezekana, kuna uwezekano kwamba Sharon alisha move on. Hiyo ni kitambo sana, miaka 3. Ah, bwana Jacob huyo alishaenda, huyo alishachukuliwa.
Amenichenga.
Amekucheka namna gani na miaka 3? Ulikuwa unatarajia kwamba atakungoja?
Umejua nilijua bado ako kwao.
Ulikuwa dhani bado yuko kwao.
Hadi mamake ameniambia sahii hayuko, alitoka kidogo, ameenda kuangalia sister yake alikuwa mgonjwa. Hadi sahii naongea na brother yake hapo, hajaniambia ati Sharon ameshaolewa.
Lakini huyu ni mama mzazi, umesema huyu ni mama mzazi.
Ndio
Mama mzazi anaweza kudanganya. Mama Sharon.
Sema.
Unaweza kuwa unatudanganya.
Siwezi, ni ukweli jameni.
Haya, kwa hivyo Jacob ushapata ukweli wa mambo?
Nimepata.
Sasa itabidi ujipange.
Sawa.
Kama Sharon ashaolewa, wewe move on, wewe pia tafuta mwanamke mwingine uendelee na maisha yako, usimsumbue na simu tena. Na mama Sharon sidhani kama it's right kumpatia namba ya Sharon sasa hivi. Iishie hapo, wewe kubali aishe na ajipange sasa mwenyewe.
Sawa sawa.
Mama Sharon, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Na wewe pia.
Asante sana. Na Jacob pia asante sana kwa hiyo patanisho
Sawa, si uniwekee ile wimbo ya Stella.
ya Stella.
Yeah.
Okay, wacha niulize producer tafute akuwekee.
Sawa sawa.
Haya, asante sana na asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Nawe pia.
Okay. Kumbe jamaa alikuwa anatafuta msichana waliachana 2019. Ai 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 ai.
Mwanadada Sharon anaendelea na maisha yake Nairobi, ashaolewa, anaendelea na maisha yake. Jamaa bado anaongelea vile alienda kuona mechi ya Chelsea. Mimi unajua nilikuwa dhani ni kitu ya juzi juzi, kumbe ni ya zamani. Watu wa Chelsea pia mnaniangusha wakati mwingine. Anyway,